Jux, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko fresh?
Yeah, I'm good.
Shwari. Hem, tuambie kuhusiana na Jacqueline. Umeonekana au umeonyesha kwenye posti yako ya Instagram, umewasiliana naye.
Yeah.
Yuko katika hali gani sasa hivi?
Yeah, Jackie yuko katika hali nzuri, she's okay. Yuko salama. Nzuri, kuna habari ndio watu wanaongea kwamba kuna matatizo yametokea na anajua hivyo watu wanaongea. Lakini kwa kifupi tu kwamba she's okay. Yani yuko sawa.
Okay. Umeongea naye lini?
Nimeongea naye like kama 4 days hivi hapo.
4 days ago. Ambayo ilikuwa ni tarehe ngapi? Leo tarehe 13. Ah, leo tarehe 13, kwa hiyo ni tarehe 9 uliongea naye. Yuko China?
No, hayuko China.
Hayuko China. Okay, na kuna ukweli wote kuhusiana na yeye kukamatwa? Watu wanazungumza mambo mengi, sio atanyongwa, vitu vingine. Unajua nini kuhusu hilo?
Yani mimi kama watu walivyosikia, kwa sababu hata mimi nilisikia kama walivyosikia watu before kwamba nini imetokea sijui hivi, kakamatwa, watu wakaanza kuniuliza mambo mengi nini nini. Na mimi kuna muda fulani nilikuwa sijaongea naye kwa muda, unajua like labda siku kama one week before, yani kama wiki moja mambo hayajaanza kutokea kwamba sijui amekamatwa nini, nilikuwa sijaongea naye. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nasikia hivyo, nasikia hivyo, na mimi mwenyewe kutokana na vile sijaongea naye nikawa kama kuna mambo fulani kwa tume yani misunderstanding mimi na yeye, kwa hiyo tukawa tuongee kwa muda mrefu kidogo. So muda mrefu kama wiki hivi. Kwa nilivyosikia hivyo ikaendaenda hivyo, nikawa kama na mimi ni mtu ambaye nasikia. Nikasema labda na mimi nikawa simpati kama hivyo kwenye simu, kama nini, simpati kwenye simu hivyo ya. Kwa hiyo ikaenda ikaenda ikaenda, kuna siku ndio hivyo akani text akaniambia bwana vipi, naambia unasikia nasikia hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye akaniambia, alichoniambia yeye akaniambia bwana I'll check on you, me I'm okay, niko tu sawa, everything is okay, nini alivyoniambia yeye mwenyewe. Niko tu sawa, ni kwa sababu hata mimi nilikuwa sijui kama imetokea hivi, kwa sababu tulikuwa tujiongea kwa muda kidogo. Ni sawa, yani I'm good, hamna tatizo lolote ambalo limetokea. Nitakupigia simu nikwambie vitu vingine. Bwana sorry, sijakucheck kwa muda, kuna vitu fulani nilikuwa nafanya nini. Nikamwambia bwana unasikia kuna mambo yametokea hivi, akaniambia hata mimi nimesikia lakini I'm okay, wewe jua tu niko sawa. Nikamwambia uko sawa, mbona sielewi kivipi uko sawa lakini sielewi. Akaniambia bwana jua tu I'm good, niko sawa na I'll be checking on you. Nitakuwa nakucheki kila kitu kitakuwa sawa. Basi nikawa tu ndo hivyo. Kwa hiyo inakaa yani tangu nilivyoongea naye mara mwisho sijaongea naye. Yani niongea naye mara moja tu. Nikawa sijaongea naye tena. Kwa hiyo hata mimi najiuliza sometimes kwamba je, kuna kitu fulani kimetokea kitu hivi. Kwa hiyo kama ile mara mwisho wakati siku naongea naye ndo kwa sababu ilikuwa birthday yake jana ndo nilipost, lakini mimi ninavyojua kama she's okay na yeye mwenyewe hata anavyoongea anavyo sound kama ni yuko poa, niko sawa.
Mliongea naye kupitia Skype au simu ya kawaida?
Kuongea naye na Jackie niliongea naye kama vile kwenye Skype.
Mara ya mwisho kwenye Skype.
Yeah, ni mara ya mwisho kuongea naye.
Okay, so alikuwa kwenye mazingira kama hotelini.
Yeah, na tayari aliniambia kwamba she's okay, yuko sawa, hana tatizo lolote.
Okay, sawa sawa. Na kitu kingine pia ambacho nilihitaji kufahamu ni kwamba yuko nchi za Asia ama yuko nchi gani?
Sasa hapo unajua yani sikupata kwa sababu alikuwa hata mwenyewe anavyonijibu alikuwa ananijibu kama nitakupigia nitakucheki. Kwa hiyo sijajua hata mimi mwenyewe mlivyokuwa watu na wananchi jinsi walivyo, hata mimi niko hivyo hivyo hivyo. Unajua kwa mara ya mwisho tulikuwa hatuna yani tulikuwa kama kuna vitu tumepishana maneno fulani, kwa hiyo tukawa hatuongei sana, tulikuwa tunaongea tu kidogo, lakini tulikuwa hatujagombana.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo yani taarifa ambayo watu walikuwa wamezipata na mimi nilikuwa nimezipata same hivyo hivyo ambao watu walikuwa wamesikia.
Okay.
Kwa hiyo aje yani sikukaa naye kwanza, kwa anaongea nami kidogo anaacha, anaongea nami kidogo. Kwa hiyo lakini hata mimi ninavyojua ninavyoongea naye the way anaongea nini kama she's okay. Kwa hiyo hata mimi naona yani watu walivyokuwa wali wapo wanahisi wengine wako okay, wanafikiria labda hivi wengine nini, na mimi hivyo hivyo. Lakini swala kama sijui la kunyongwa nini, ingekuwa labda kuna kitu chochote kama cha kiasi hicho, nadhani hata ingekuwa sema kuna kitu ambacho kipo, labda itapofika muda mimi nitapata chochote hivyo. Lakini watu walivyokuwa hawajui chochote, wanavyosikia tu, na mimi nilikuwa nimesikia hivyo hivyo. Ya opportunity ambayo labda nimeipata mimi ni labda ni taarifa walipata, lakini taarifa walionipa yenyewe nikanipa ambayo situation yuko vizuri. Sasa labda kama wanasema hivyo, labda ni baadaye, baada ya hivyo labda nitakapata matatizo labda, lakini mimi wakati nimeongea naye she's okay, na watu walikuwa wameshaanza kuongea, wanaongea watu vitu vya ajabu vingi, wanaandika kwenye magazeti sijui utumbo umeharibika, sijui nini, sijui ananyongwa.
Okay. Kunyongwa.
No, that is not true.
Okay.
Hakuna mtu anajua yoyote ukweli ambaye labda useme nini, hamna. Na kama hivyo balozi, kwa sababu balozi ni kitu cha mwisho, wangepata tu taarifa, kwa sababu ni ubalozi wa Tanzania ule, si unajua bwana, kuna Mtanzania tumemkamata na passport ya Tanzania Jackie. Kwa hiyo hapa wanaongea tu, wanaongea na mwenyewe anamwambia bwana, everything yani kitakuwa sawa, I'll come back soon, si unajua. Kwa hiyo mimi niko kama watu wanavyonini, kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo anatarajia kurudi nyumbani karibuni.
yeah, lakini sijui ni lini, kwa sababu hata nilivyoongea naye sikupata nafasi ya kuongea naye sana, umenielewa.
Okay.
Lakini ninavyojua mimi she's okay, she's good.
Na hayuko gerezani.
Sasa yani mazingira yale yalivyo, kwa sababu sasa yani sikupata kumuuliza kwamba kwa hiyo umefungwa, sijui wanasikia wanakunyonga, sijui nini.
Skype.
Sikupata hiyo chance. Hata yeye anavyoongea, anavyo sound, she's okay, unajua. Kwa hiyo hata hiyo maswali unavyomuuliza mimi.
Okay.
Yeah.
Thank you so much for your time bwana. Asante sana kwa time yako kwenye AyoTV, millardayo.com na Amplify.
Okay, thank you.